Karibu mtazamaji wa Global TV Online, kipindi chako hewani ni Soka Chap Chap. Watangazaji wako ni sisi wawili, mimi Sale Ali Jembe nikiwa na mwenzangu Augustine Severin Malusu.
Malusu.
Mambo yanaanza na sasa tunaanzia kwenye ishu ya usajili na ni Young African ambao wameamua kusajili mfululizo wachezaji kutoka katika sehemu mbalimbali kama ulivyoona mwanzo, wakianza na Haruna Niyonzima, Ditram Nchimbi, lakini pia Adeyum ambaye ni beki wa kushoto.
Hadi msalari beki wa kushoto.
Lakini Yanga leo wamemshusha mshambulizi kutoka Gor Mahia ya Kenya, raia wa Ivory Coast Yikpe Gnamien ambaye ameshuka jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mazungumzo.
Na mie
Habari ambazo tumezipata Soka Chap Chap ni kwamba mshambulizi huyo atalazimika kufanya majaribio kwa muda ili kumshawishi kocha Charles Boniface Mkwasa iwapo anaweza kasajiliwa kuongeza nguvu katika safu ya ushambulizi. Mshambuliaji huyo alikuwa Gor Mahia ya Kenya, lakini habari tulizozipata asubuhi ya leo kutoka jijini Nairobi zinaeleza kuwa hali ya kifedha katika klabu ya Gor Mahia si nzuri na imechangia wachezaji wengi kuamua kuondoka, akiwemo Yikpe ambaye ametua jijini Dar es Salaam.
Yikpe.
Gumzo limekuwa ni yeye na Yanga sasa wanataka kuongeza safu nguvu kwenye safu ya ushambulizi. Unaona kuna sababu ya Yanga kuongeza nguvu kwa sababu wana washambulizi wa kutosha, au ni ile hofu ya kuondoka kwa Balinya, mshambulizi ambaye alikuwa top scorer wa ligi ya Uganda msimu uliopita?
Sahihi. Nafikiri Yanga sio kwamba wana hofu, lakini pia walihitaji replacement kwa sababu una mtu kama Sydney hayupo tena, Balinya hayupo tena. Kwa hiyo walihitaji watu ambao wanakuja kuingia kwenye hizo nafasi. Ditram anaweza kucheza mechi 20, 30 kwa msimu au 53 akascore magoli, lakini nani anakuja kumsaidia kupunguza hilo jukumu? Hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo Molinga sio kwangu mimi, sio striker ambaye anaweza akanipa magoli 30 au 20 kwa msimu.
Yuko Molinga. Lakini kwa mimi namuona is good in scoring kwa faulo, anafunga nje ya box, anafunga kwa vichwa, lakini pia bado nilikuwa naangalia anasema huenda Yanga wanafanya usajili huu ni ile kama amsha tu au wanapima, kwa sababu hata ukiangalia huyu Yikpe kwa ulivyomuona wewe ni mshambulizi ambao unaona ni hatari na anaweza kuwa anasumbua.
Yes. Yeah. Kabisa. Yikpe ni striker wa kiwango cha juu, sawa. Na mara kadhaa amekuwa akifanya vizuri sana klabu alikotokea, kwa mfano Gor Mahia. Na ni muda si mrefu sana amesajiliwa Gor Mahia pale. Nafikiri ni msimu mwanzoni mwa msimu huu alisajiliwa.
Yeah.
Na ni miezi michache sana amecheza pale Gor Mahia, na anakuja Yanga kufanya majaribio kwanza, lakini pia itampa fursa nafikiri coach kumjua zaidi, pengine alivyomuona na matarajio yake atakavyomtumia pia. Kwa hivyo kwa muda mrefu pia lazima tukumbuke Yanga amekuwa akicheza mfumo aina gani? Mfumo wa kuweka striker mmoja mbele ambaye anakuwa amezungukwa na timu nzima ambayo ina, yani magoli yanapatikana kwa njia ile, kwa kuwa na mtu amesimama kama focal point wanaita, ambaye anaruhusu wale wingers wapate runs, midfielders wapate kupiga zile sideway passes nzuri ambazo mwisho wa siku kutokana na uwepo wa center forward mmoja mwenye nguvu, mwenye ability, mwenye movement nzuri inawasababisha hata wale mabeki wa timu pinzani wasisogee. Ndicho ambacho Yanga wamefaidika nacho kwa misimu mingi.
Na ukiangalia Yikpe kwa maana ya umbo ni mkubwa, lakini sijajua kwa sababu unajua mtu anayebaki peke yake pia anatakiwa kuwa na uwezo wa kuhold mpira, lakini pia uwezo wa good target kwamba akipiga hakikisha analenga lango.
Na hii pia anakupa hicho. Yes, ni mrefu, ni mkubwa. Akipiga anaweka kama. Yes.
Tukitoka hapo sasa tunahamia upande mwingine kuhusiana na mjadala mkubwa uliozuka kuhusiana na usajili. Mjadala huo ni kuhusiana na usajili wa wachezaji wapya na hasa baada ya kuonekana wadhamini wa klabu ya Yanga GSM ndio wakisimamia masuala ya usajili wa wachezaji wote ambao na wasajili ya GSM wameonekana wakiwa hapa Dar es Salaam wakimsajili Ditram Nchimbi pamoja na Adeyum, lakini baadaye wakaonekana wakiwa mjini Kigali ambako walikwenda kumsajili Haruna Hakizimana Niyonzima.
Unawasha moto. Akizima.
Lakini sasa mjadala ukazuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakisema haiwezi kuwa sahihi kwa wadhamini kufanya usajili na badala yake itakiwa ni benchi la ufundi au uongozi. Lakini baada ya hapo mashabiki wa Yanga baada ya kuona kwa mjadala umezidi kuwa mkubwa, nao wakatupa mtandaoni picha zikimuonyesha mfadhili au mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo akiwasajili Jonas Mkude pamoja na Medi Kagere, na wao wakasema huyu naye yuko benchi la ufundi au ni kiongozi wa hiyo klabu. Kwa hiyo mjadala ukazidi kuwa mkali, lakini Kila mmoja akisema la kwake. Kwa wewe Marusu, unaonaje kwa wadhamini kufanya usajili?
Unajua yes, ni kitu cha kawaida sana kwa sababu sio Tanzania peke yake, sawa, hata Ulaya pia tunaona wanafanya. Kocha anahitaji mchezaji, lakini ndio unasikia kina Florentino Perez wanaenda kuchukua zile deals. Sawa, unasikia kina Ed Woodward wanafanya zile deals au watu wao wa pembeni ambao wametuma wao. Kwa hivyo huwezi yani haiwezekani Boniface Mkwasa akatoka hapa Dar es Salaam akaenda Kigali kuleta mchezaji.
Sasa kwa nini isiwe chini chini?
Sawa.
And the question is, kwa nini hiyo isiwe chini chini, lakini wakati wa kupiga picha usajili unafanyika, basi anaonekana ni kiongozi pale ndio anasaini au anaonekana Mkwasa ndio akipiga naye picha, hata kama Mkwasa hakuhusika chochote.
Yaani
Kwa nini mdhamini mfano kama leo ingekuwa labda ndio Vodacom wanadhamini, unamwona mkurugenzi wa Vodacom pale akimsajili mchezaji, hiyo ni sawa sawa? Yaani huo ndio mjadala ulipo hapo.
Kwangu mimi ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwamba lazima tukumbuke kocha ana majukumu mengi sana ndani ya club. Na yeye anataja mchezaji gani anamhitaji. Endapo mchezaji kama huyu wa aina anaoitafuta anapatikana sokoni, ni klabu itampatia pamoja na wadhamini wa klabu husika. Na mwisho wa siku leo tunaona wawakilishi wa GSM wanamsainisha mkataba Niyonzima badala ya Mkwasa kwa sababu wao wameagizwa na Mkwasa kufanya kile kitu. Lakini pia tukumbuke kwa sababu
Kwa nini Mkwasa amewaagiza wadhamini? Kwa nini Mkwasa asiwaagize viongozi? Au kwa nini asimtume kocha msaidizi?
Mkwasa
Kama
ametoa maagizo kwa viongozi. Viongozi kupitia wadhamini wamekaa pamoja wakatuma mwakilishi mmoja.
mfano Manchester United umewahi kuona wamewatuma Adidas au Chevrolet kumdhamini kumsajili mchezaji
Kukill deal inakopo hivyo. Mara nyingi wanawatuma, ila wakati wa kusainishana mkataba zile picha zinazoonekana huwa wanafanya labda kocha anakuwepo. Mara nyingi sana wanafanya hivyo.
au kiongozi?
Na mara chache sana labda CEO au nani, mara chache sana. Lakini pia
Kuna kamsemo kamoja wachezaji wa mashabiki wa Yanga wanakatumia, wanasema tumeamua kwamba GSM wasajili, kwa hiyo hata kama wakisajili barabarani sisi hatujali. Unajua
zile hiyo ni kauli. Tunajua watani wa mchezo unaofuatia ambao tunaufuata tunauangalia sana ni watani wa jadi. Kwa hiyo ni muda pia, yes.
Januari 4 dabi ya Kariakoo.
Huu ni muda wa kutaniana. Lakini pia kitu kingine nafikiri Yanga walihitaji kitu. Walihitaji boost, walihitaji confidence kwa sababu siku za karibuni hapo wamepitia kipindi kigumu. Yanga inaonekana kupoteza wachezaji, Yanga inaonekana kuwa katika msukosuko. Kwa kupitia hizi picha, kupitia hivi vitendo vinavyofanyika sasa hivi inaongeza hata ile boost na hamasa kwa mashabiki.
Kwa maana hii ni propaganda.
Yeah, lakini pia kwa kiasi fulani ni plus propaganda plus kuongeza nguvu.
Usajili plus propaganda.
Yaani huwezi ukaleta watu tarehe 4 pale Taifa kama hauna timu nzuri.
Usajili kuongeza nguvu plus propaganda, si ndio? Okay.
Sawa.
Plus propaganda. Na sasa tunakwenda moja kwa moja katika michuano ya kimataifa.
Yeah.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Na sasa tunapaa moja kwa moja mpaka katika anga za kimataifa, na gumzo tunalokwenda nalo sisi ni kuhusiana na mshambuliaji wa Bayern Munich Robert Lewandowski. Huyu jamaa katika mechi 24 na ukiwa ni mwaka 2019 tu, unajua msimu unapanda kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine 2020, yeye tayari ameshafunga mabao 30 na kuonekana akiwa amefanya assist moja, na inaonekana ndio mshambulizi hatari zaidi kuliko wote barani Ulaya.
19. Akiwa amechangia goli moja pia.
Kutokana na hali hii, kumekuwa kuna gumzo karibu kila sehemu.
Sahihi.
Gazeti la L'Equipe la Ufaransa limeandika ukurasa mzima mjadala wa Lewandowski kuendelea kuwa kwamba ndio striker au mshambulizi hatari zaidi kwa kipindi cha misimu minne mfululizo, kwa maana ya natural striker, achana na viungo kama Ronaldo au Messi, lakini inaonekana ndio mshambulizi ambaye amekuwa na uwezo wa kushindana kwa muda mrefu zaidi na Messi na Ronaldo unapozungumzia katika kutikisa nyavu. Na gazeti moja la Italia maarufu kama Gazzetta dello Sport lenyewe limeandika na kusema kwamba huyu ndio mshambulizi hatari zaidi Ulaya kwa kipindi cha miaka yote 10.
Gazeti.
Kwa hiyo Lewandowski ameendelea kuzua mjadala mkubwa kutokana na uwezo wake huo wa kupachika mabao, na anatokea Bundesliga ambayo inaonyeshwa moja kwa moja na Star Times kwa mfumo wa HD. Huyu mtu kwa watu wanaoangalia Star Times lazima watakuwa wanaona shughuli zake anapokuwa na Bayern Munich, na ndio maana unaona hata timu yake ikipoteza Lewandowski lazima afunge.
Sahihi.
Hata ni kama 3-0 yeye yupo lazima atafunga 1-0, lazima yani afunga 3-1 yeye moja ya kwake lazima afunga.
Anahusika. Moja ya kwake.
Kwa hiyo unamzungumziaje Lewandowski ukiachana na hii tu, lakini angalia pia kuhusiana na timu yake ya taifa ya Poland, namna jinsi vile ambavyo amekuwa akiibeba mpaka ilifikia kipindi fulani Wajerumani kwa sababu wanawaita wa Posh ni wajomba zao, walikuwa wakisema kwamba mnaweza mkatuwazima mjomba aje tusaidie pale katikati tu tunafanya mambo yetu.
Karibu sana pale. Yeah, Robert Lewandowski ni moja kati ya striker. Unajua kuna aina nyingi sana za namba 9. Kuna false nine, kuna lone striker, kuna wale ambao kutokana na level ya physicality yao sasa ndio hao ma lone striker, kuna mapocha, lakini kuna mtu huwa tunamuita complete forward au complete striker ambaye anakuofa vyote hivyo kwa pamoja. Nafikiri Lewandowski ana hicho kitu. Anatofa vyote. Lewandowski ni poacher, anaweza kusimama kama lone striker, anaweza kusimama kama false nine. Yaani ana kila kitu ambacho kinahitajika kwa forward. Na ukiangalia msimu huu aina ya magoli aliyofunga unathibitisha hilo. Sio kwamba tu wamefunga kwenye sita labda wametengeneza kina Coutinho wamekuja wamempa, yani ile ya kuweka hata wewe unaweza ukafunga. Sio hivyo.
Kama pocha sasa unazungumzia.
Sasa kama pocha.
Lakini unazungumzia ni force strike ametoka nayo mwenyewe kule, anaingia na watu wawili.
Ametembea, yes. Anaweza kutembea, some of the goals amefunga kama tic tacs, moja zile overhead kicks wanaziita. Lakini pia kuna magoli mengine amefunga kwenye long range effort, mashuti ya mbali. Kwa hivyo lakini pia mengine kwenye mipira iliyokufa, kwenye ma free kick. Yani ni mchezaji ambaye anakupa magoli kutoka maeneo tofauti na kutoka katika mazingira ambayo pengine hata utarajia. Na unamuona yeye aathiriki kabisa na mchezo. Hii sasa inakuonyesha namna ambavyo confidence alionayo, umri alionao pia umemjenga na focus ya mchezo alionayo.
Na focus.
Kwa sababu kuna wakati timu inaweza kawa imezidiwa kabisa, ukahisi Lewandowski hayupo, lakini ndio muda ambao huwa anawapunish watu. Na mwisho wa siku sasa mimi yeye kuwa na magoli 30 mpaka sasa hivi kwa mashindano yote sishangai. Ni kitu cha kawaida kwenye Bundesliga akiwa na magoli 19, of course ni kitu ambacho amekifanya kwa kiasi kikubwa zaidi, niseme magoli mengi zaidi katika historia yake tangu ameanza kucheza Bundesliga mpaka sasa kwa idadi ya michezo ambayo amecheza.
Na hii ni hafu msimu.
Hapo msimu
Maanake ana uwezo wa kufunga mengine 15 au zaidi.
anaweza kufika mbali zaidi na inawezekana zaidi kwa sababu pia ya aina ya watu walioko Bayern na watu wanaomzunguka. Mwisho wa siku ile team play ni hatari, lakini pia aina ya jinsi ambavyo Bayern imetengenezwa tangu kwa wakati mwalimu Niko Kovac yupo mpaka sasa hivi ambapo Hans Flick amekuja, anaiunda timu ambayo inatembea zaidi na Lewandowski, ipae zaidi kupitia Lewandowski. Na ndio maana unaona Bayern wanatengeneza nafasi nyingi sana kupitia eneo la mshambuliaji wa kati, na magoli mengi yanatokea kupitia eneo la mshambuliaji wa kati kuliko maeneo mengine yote. Gnabry anafunga sawa, Coman kabla hajapata majeraha mara kadhaa pia amefunga, Thomas Muller pia tuliyemzoea alikuwa anafunga sana, lakini msimu huu kidogo ameonekana kushuka, na kwenye chati ya assist yupo vizuri. Kwa hiyo hii inamaanisha kitu fulani kwamba amempunguzia majukumu mtu mmoja wa kufunga, mwingine akampa majukumu zaidi. Tulimwona Coutinho akipata hat-trick mchezo uliopita Bundesliga. Hii inamaanisha pia kwamba mwisho wa siku wale watu pia wanamzunguka Lewandowski wanapata uhuru wa kucheza, lakini pia wakiwa na target ya kumfanya Lewandowski afunge zaidi, kwa sababu coach anaamini Lewandowski ni finisher mzuri zaidi. Na mwisho wa siku mara kadhaa imekuwa ikitajwa kwamba kati yake yeye au pengine yeye ndo mshambuliaji bora duniani, na wengi sana wakimfananisha na mshambuliaji wa FC Barcelona Luis Suarez, kwamba mmoja kati yao ndo anayeongoza kwa ubora. Lakini
Mimi ukiniambia nichague hapo nitakwambia Lewandowski. Au tunasema Lewando ya whisky.
yes, Lewando, Leva wanamuita.
Lewando ya whisky.
Yes,
Na haraka haraka labda hapo mimi nilikuwa nataka, kwa sababu muda unatupa mkono, tusogee kwenye League 1. PSG wako kileleni, wameshakaa vizuri kabisa pale, pengo la point 7, mwendo wao unavyouona, labda unaweza ukasemaje, unaona hali ilivyo, kuna mtu anaweza akasogea na kuitoa PSG pale kileleni, kwa sababu kwa wale wanaoshuhudia League 1 kwenye Star Times pia wanaweza kawa wanajibu, lakini wewe una hali unavyoiona na zile mechi za League 1.
Kupitia Star Times. Kwanza cha kwanza aina ya wachezaji ambao PSG Paris Saint-Germain wanao ni naweza kusema ni level ya tofauti sana na timu zingine zote kwenye French Ligue 1. Kwa hivyo tofauti ya point 7 mpaka sasa, lakini pia ikumbuke wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo inaweza kupanda mpaka gap la point 10. Na mimi kwangu mara kadhaa sana huwa na doubt nani anachukua ubingwa wa Ligue 1, ila mara nyingi huwa naamini anachukua tena PSG kwa namna ya investment ambayo wanayo, kwa sababu wao wanafanya usajili mkubwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kwa ajili ya Champions League, kitu ambacho hawajakiprove, lakini bado mpaka sasa hawajaonekana kufanya vizuri sana huko. Ule usajili wao sasa unakuwa una oversize kwenye French Ligue 1. Mimi nakutajia kitu kimoja kwa mfano.
Lakini unakumbuka okay, twende.
Kwa mfano nakutajia kitu kimoja kwenye option walizonazo pale mstari wa mbele. Imagine anaanza Mauro Icardi katikati, alafu bench kuna Cavani. Haya, kwenye maeneo ya wings, imagine upande mmoja anaanza Neymar, alafu nje anasubiri Angel Di Maria.
Di Maria.
Haya, upande mwingine anaanza Mbappe, nje anasubiria Pablo Sarabia. Yaani ni lazima utafunga, ni lazima utatengeneza nafasi za kufunga hata kupitia mabeki. Kwa hivyo PSG wanapata magoli mengi, wanafunga, wanashinda mechi nyingi zaidi.
Kupitia wachezaji wote na kupitia timu nzima, na kikosi ni kipana sana.
Na kikosi ni kipana. Lakini kama unakumbuka hivi karibuni Marcel Desailly aliwaambia timu yake ya zamani ya Marseille kwamba inabidi watanue wigo wa ushindani.
Sahihi.
Lakini wigo wa ushindani pia ni pamoja na kufanya usajili mzuri.
Usajili mzuri, kikosi kikubwa.
Lakini unaona mfano watu wengine angalau walikuwa wanataka kuja labda Olympique Lyonnais, walikuwa wanamtegemea zaidi Memphis Depay, na unaona ameumia, amekuwa muda mrefu nje.
Memphis, majeraha.
Kwa hiyo wanakata tena ile rhythm ya kwenda kuwakimbiza moja kwa moja.
Ile momentum inashuka ndio.
Sasa kwa mimi ningekuwa sema babu washauri labda kwa wa timu za Ufaransa nyingine kuongeza nguvu kwenye usajili, kwa maana ya kuongeza wachezaji, na nafikiri ukiangalia wewe labda kwa timu kama Marseille labda inahitaji nini na nini ili kuweza kupambana na PSG ambayo sasa hivi iko gap point 7, ina mchezo mmoja mkononi na kuna nafasi maana yake ya kwenda mbele zaidi.
Sahihi.
Wakishinda maana yake itakuwa 10.
10 nyingi sana.
Yeah.
Yeah, Marseille anaweza kuwa mmoja kati ya contenders wakubwa au competitor mkubwa kwa PSG, lakini ana kazi kubwa sana ya kuifanya, na sio kazi ya kuifanya kwa msimu mmoja labda ujao peke yake, ni misimu miwili mpaka mitatu. Ni kitu ambacho Monaco alikifanya. Monaco alijiandaa kwa muda mrefu kabla hajachukua ubingwa. Ikumbuke mpaka ilifika kipindi akawa kwenye nafasi za chini akashuka hadi daraja, baadaye anakuja kurudi akaja na fomu ya vijana wake kupitia mwalimu Leonardo Jardim, akina Kylian Mbappe, akina Taimu Bakayoko, akina Bernardo Silva, akina Fabinho. Hiyo yote ilikuwa walikuja wakauza, lakini ilikuwa ni project ya muda mrefu sana.
Hapo wengi waliwauza baadaye.
Ndicho ambacho vilabu vya Ufaransa vingi pia vinataka kukifanya ili kuweza kumshusha PSG, kwa sababu kwa sasa kwa mfano unaiangalia timu kama Olympique Marseille, usajili mkubwa uliofanya kwa msimu huu uliopita ni Bouna Sarr, Kinda unaweza kusema winga wa Senegal huyu.
Sawa.
Lakini mpaka sasa bado performance yake haijawa kubwa sana.
Anahitaji muda kutokana na umri wake pia.
Anahitaji muda wa kujasua. Ni kitu ambacho kilichopo. Lakini pia unaangalia timu kama ambayo msimu uliopita ilitarajiwa pengine ingeweza kuwasumbua PSG katika mbio za ubingwa na pengine hata kuutoa Lille Metropole, na wenyewe wakaenda wakapoteza msimu huu mchezaji ambaye alikuwa ni kiongozi bora kwa msimu uliopita Nicolas Pepe akauzwa Arsenal. Kwa hivyo timu nyingi za Ufaransa ni ndogo, zinatengeneza wachezaji halafu wanaondoka. Lakini PSG wana wachezaji wanaowachukua wengi sana wanabaki pale.
Kwa PSG wanakwenda ule mfumo kama wa Madrid vile.
Mbappe ametengenezwa, wanafanya wanawapata wa chini, wanachukua mchezaji mkubwa, yani wanajilinda fulani, ni kama Bayern walivyokuwa wanafanya pia kwenye Bundesliga. Mwisho wa siku unachokiamini kwamba of course kwenye football kila kitu kinawezekana. Marseille anaweza kufika pale ambako PSG yuko leo, lakini investment kubwa sana inahitajika.
Na unapozungumzia investment maana yake unahitaji muda.
Muda pia.
Kwa maana yake muda tunahitaji uvumilivu.
Sahihi.
Na nafikiri ulikuwa una kitu cha kuongezea chochote?
Cha kuongezea tu labda hapo kwenye Ligue 1. Tofauti ya alama ambazo zipo kuanzia mtu wa pili mpaka mtu wa nne ni alama 5 tu. Kwa hivyo mwisho wa siku hii inamaanisha kitu kimoja kwamba ushindani umeongezeka zaidi kuanzia mtu wa pili mpaka mtu wa nne kuliko kuwania nafasi ya kwanza.
Kuwania nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ina mwenyewe.
Yes, kwa hivyo nafasi ya kwanza ina mwenyewe alama 10 tofauti. Yeah.
Ukienda kwenye Ligi 1 ambayo inaonyeshwa na Star Times katika mfumo wa HD, unaambiwa nafasi ya kwanza ina mwenyewe.
Yep. Ina mwenyewe.
Kama ambavyo kipindi cha Soka Chap Chap kina wenyewe, na wenyewe ni wewe mtazamaji wetu unaotazama moja kwa moja kutoka hapa Global TV Online tukishirikiana na Star Times.
Pamoja na sisi.
Huu ndio mwisho leo, mpaka siku nyingine tena. Nilikuwa na mwenzangu Augustine Sevelin Malusu, mimi ni mwanao Jean Mapel Sale Ali Jembe.
Karibu tena.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.